Rais wa Brazil Lula Inacio da Silva anaamini kwamba BRICS ina uwezo wa kumdhibiti rais wa Marekani Donald Trump, ambaye katika siku za hivi karibuni amekuwa na vitisho vya kiuchumi kwa mataifa mengi ulimwenguni yakiwemo mataifa ya BRICS. Sasa wakati huu rais huyo wa BRICS ambaye pia ni rais wa Brazil amesema kwamba Brazil itajadili jibu la ushuru wa rais wa Marekani Donald Trump na mataifa mengine ya BRICS. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameliambia shirika la habari la Reuters katika mahojiano yaliyochapishwa siku ya Jumatano. Mapema siku hiyo Trump alitangaza kuwa ataongeza ushuru wa India na taifa lingine mwanzilishi wa BRICS hadi asilimia 50 mwisho mwa Agasti. Trump tayari alitoza ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa za Brazil mapema mwezi huu katika hatua ambayo Brazil ilishutumu kama jaribio haramu la kushawishi kisiasa sera yake ya ndani. Lula amesema mataifa ya BRICS yana uwezo wa kumdhibiti rais huyo wa Marekani kutokana na kile ambacho anawafanyia. Amesema atafikia mataifa mengine ya BRICS na kujadili jinsi ya kukabiliana na ushuru huo pamoja na mambo mengine mengi. Rais huyo aliwahi kusema kwamba ikumbukwe, rais wa Marekani sio rais wa ulimwengu, lakini ni rais wa watu wa Amerika tu. Kwa hivyo asitake kuyaongoza mataifa mengine ulimwenguni, na wakati huu anaamini ni BRICS pekee itaweza kumdhibiti rais huyo wa Marekani. Aidha amesema atawafikia viongozi wenzake wa China na India, Xi Jinping na Narendra Modi pamoja na viongozi wengine katika BRICS, aliliambia shirika la habari la Reuters. Nitajaribu kujadiliana nao kuhusu jinsi kila mmoja anavyofanya katika hali hii, nini athari kwa kila nchi, ili tuweze kufanya uamuzi na tuweze kumdhibiti, Lula da Silva anasema. Kulingana na kiongozi huyo wa Brazil, Trump anajaribu kusambaratisha umoja wa pande nyingi na upande mmoja ambapo anajadiliana moja kwa moja na nchi zingine ambapo Amerika ina faida. Nchi ndogo ya Amerika Kusini ina uwezo gani wa kujadiliana dhidi ya Marekani? Hakuna, Lula anasema. BRICS ilianzishwa na mataifa kama vile Urusi, Brazil, India na Uchina mnamo mwaka 2006 na Afrika ya Kusini ilikuja kujiunga miaka 4 baadaye baada ya kujipanua katika wanachama tangu hapo, ambapo kambi hiyo sasa imepita G7 katika suala la pato la taifa. Na hili ndilo ambalo rais wa Brazil Lula Inacio da Silva anaona kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupambana na vile ambavyo Rais Trump anataka. Hapo awali Trump amewatishia wanachama wa BRICS kwa kuongeza ushuru wa asilimia 10 akiwashutumu kwa juhudi za pamoja za kuhujumu dola kama sarafu ya akiba ya kimataifa. Mataifa ya BRICS yamekanusha hili na kusema kuwa sera ya nje ya Washington yenyewe inadhoofisha hali ya kijani kibichi kwa maana ya dola. Rais wa Marekani pia ametishia kutoza ushuru zaidi kwa washirika wa kibiashara wa Urusi. Kubwa zaidi kati yao ni mataifa washirika wa BRICS, kuishinikiza Moscow kukubali makubaliano ya kusitisha mapigano katika mzozo wa Ukraine. Washington pia inaweza kutoza ushuru mkubwa zaidi kwa Uchina ambayo kwa sasa ni mnunuzi mkubwa wa mafuta ya Urusi, Trump alisema mnamo Jumatano. Beijing na New Delhi zote mbili zimeapa kutetea maslahi yao huru huku katika uso wa nyongeza ya ushuru wa Marekani. Hivyo wakati huu Lula Inacio da Silva anaona njia pekee ya kuweza kumdhibiti rais wa Marekani Donald Trump ni wanachama wote wa BRICS kuwa kitu kimoja, lakini pia anaamini yeye akiwa kama rais wa BRICS wakati huu atawaita viongozi wote wa BRICS ili waweze kuzungumza na kuweza kukabiliana na kile ambacho rais huyu wa Marekani Bwana Donald Trump anakikusudia kwa mataifa mengi katika BRICS. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.